Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yes, my great fans, good afternoon, good morning, good evening. I'm hoping guys mko chonjo na mnaendelea fiti, mnasukuma maisha vizuri na kila kitu inaendelea vizuri. Natumai wewe penye uko kama mfuasi wetu, kama fani wetu, najua Mungu anakubariki, unaendelea kuongezea kwa shamba yako, kwa mfuko yako, kwa banki yako, kwa sababu ya kutenda mema ambayo wewe huanga unatenda through Senior Dave. Niliwaambia hii ni channel ya compassion, ni channel ya kusaidia, ni channel ya kusikiza, na ni channel wewe unaweza ukatoa maoni na tuyafuate. Ni channel ambayo inapenda watu, ni channel ya kusaidia maskini, ni channel ya kusikiza kila mtu, hata gaidi ambaye anataka kubadilika. Sisi tunampeanga masikio kwa sababu si ati sisi tulikuwa wazuri tukafikia hapa. Si ati wewe ulikuwa mzuri ukajua mabaya na maovu. Si ati ulikuwa mzuri ndio ukajua mazuri. Ni Mungu tu alikuhurumia akakuonyesha njia ambayo ipasavyo. Na wewe kama fan ukabadilika na ukaamua kukua kama spectators. Ukiona mtu mbaya anafanya mabaya, unampigia duru kwa sababu unajua anaweza akarekebika na akuwe kama wewe. Na ndio maana nilisema this channel is all about changing the lives of the people. Na mimi hapa guys, mkiniangalia mbele yenu, nimekuja nikiwa nimejiandaa, nikiwa nimejaribu sana kuleta amani na kuweza kujua ukweli. Nimeweza kupiga simu kadhaa wakati mumeniacha pale nyuma. Nimekuwa na ule madam ambaye tulimpata kwa matatu pale na mtu wake, na wakati nilikuwa naongea na yeye tukienda kumalizia, tukienda kuachana, nikakumbuka nipoa ningeomba namba ya kijana ama ule Patrick. Naye Patrick nikampigia simu na akaniambia SD, wacha nitakuja tupatane. Alikuwa na hasira kidogo, nikamwambia ndugu yangu, hapa si pahali pa kuleta vita, hapa ni pahali pa kutafuta amani. Na kama vyenye mambo iko, akakubali kufika kwa ofisi zetu. Nataka tumpe nafasi bila matusi, bila kumuingilia, ila tu tumsikize ndio aweze kujiongea, jibonge, tuone vile tunaweza tukamsaidia kama kijana yetu. Asante. Yes sir.
Yes, sir.
Hello.
Hello, hello.
Are you good? Thank you so much. Naona hasira zimetulia.
Kidogo tu.
Nimekwambia hasira ni hasara. Tunafaa kupendana, tufai kuchukiana.
Kabisa.
Kwa sababu wakati tunachukiana, naye tunamfukuza Mungu wetu aliyetuleta hapa duniani.
Kabisa.
Yes, my brother.
Yes, yes.
Say hi to our fans.
Hi guys.
Waangalie tu, just wave them.
Mko salama?
Yes. Hapa ni kwa SD Studios. Nashukuru sana kukuona. Niambie.
Nimefurahia kuwa hapa.
Yes.
Sikuwa nataka kukuja ile ya kabisa kabisa.
Yes.
Lakini unajua sasa haina haja story julikane nusu moja.
Ni ukweli.
Heri sasa both sides, there are two sides to a coin.
Ni ukweli.
Sasa acha mimi nipeane upande wangu.
Yes.
Na kama yeye pia amepeana ama atapeana upande wake ni sawa, lakini mimi wacha nipeane wangu.
Utafanya vizuri na inakubalika. Na sisi wote si hata tuko wazuri. Hata mimi kuna makosa nafanyanga kila siku. Lakini tuko hapa kwa sababu tumehurumiwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
So nakuomba tu wejieleze bila kuogopa, na kama basi utaomba msamaha na amani ipatikane, Hiyo ndio tegemeo letu, na hiyo ndio litafanya tufurahie kuona mambo ikienda sawa.
Ndio.
Karibu sana.
Asante, asante sana.
Ningetaka tuweze kuanza maybe pale pa kukuuliza swali.
Yes.
Huyu mwanamke mlipatanaje naye?
Vile tu nilisema last time, nilikuwa mfanyikazi. Nilikuwa houseboy. Nilikuwa nachunga wanyama, nilikuwa nachunga pets nyumbani. Nilikuwa nashughulikia garden, naosha magari here and there, shughuli mbili tatu tu, zile tu zenye vijana wa kazi hupewa. Sasa hapo sasa ndo mambo ikaanza tu polepole. Alikuja akaniambia mzee wake, unaona sasa ile yenye wako na watoto ambao walikuwa boarding hiyo time, wakati tulikuwa tunaanza kujuana. Watoto walikuwa boarding, sasa unapata nyumbani ni yeye na mzee. Na sasa labda msichana wa kazi. Lakini sasa walikuwa wale wa kukuja kuenda kuja kuenda. So hapo sasa ndo tulianza polepole tu. Nilikuwa najua mzee juu mzee ndo alikuwa amenipea kazi. Nilikuwa najua ni mgonjwa, unaangalia unasikia amekimbizwa hospitali katikati ya usiku, unafungua gate, wanaenda hospitali wanarudi. Sasa hapo sasa ndo mambo ilianza. Ile yenye sasa I'm in the know of what is happening, najua mzee ni mgonjwa, amelemewa kiwango fulani. Sasa ni ile tu, alafu najua mimi ni kijana venye nilisema tu last time, sina wazazi, niko hivyo hivyo tu. So kuna ile tu ya mimi ni mgeni town, ni kujaribu na jaribu kujipanga panga. So tukaanza kuongea sasa pole pole tu, namjulia hali juu sasa unaangalia ako na distress juu ya what is happening. Sasa namjulia tu hali ile ya how are you, mambo iko namna gani, watoto wako aje, mzee ako aje. Hiyo sasa hiyo regular conversation ika create ni kama kauhusiano. From there sasa ndo tukaanza kuwa na deeper conversations, ndo sasa nikajua mzee ni mgonjwa wapi. Nilikuwa najua kuna wakati wa mama wa chama walikuwa wanakuja. Unapata wako na mkutano nyumbani, nimekuja kuona mzee nini nini. Sasa kuna huyu rafiki yake mmoja anaitwa Mama Ndongo. Sasa yeye ndio nikidhani alikuwa anampea ideas venye tu ulisoma kwa text last time.
Okay, kabla hatujafika hapa. So hii mahusiano yako na ule mama imeanza kabla hata bwanake hajadisappear ama hajaondoka kwa scene?
Yes. Ilikuwa before, ilikuwa prior to that. Unapata ndaiekaje? Unapata sasa tukipatana, unapata ananiambia nisaidie hivi, nisaidie vile. Anakuja ananiambia sasa nikwaze, nimekazika mahali fulani, kuja unisaidie kutengeneza kitu fulani. Sasa hiyo pole pole tu. Unapata sasa ikaanza kuwa more intimate. Unapata ananiambia sasa kuna hivi na nahisi hivi na hivi, nataka unisaidie njia fulani. Sasa mimi ni kijana, sina pa kuenda. Nikikataa najua naweza vutwa kazi. Sasa ni ile tu unakubali. Mara ya kwanza ilikuwa ni kama ya kulazimishiwa. Lakini eventually with time kaanza sasa kuwa ni kama ni ya bond tuko nayo katikati yetu.
Na hii mambo mnaifanya wakati bwanake ako kwa ile nyumba?
Kuna wakati bwana alikuwa, kuna wakati bwana hakuwa, sorry. Kuna wakati bwana hakuwa, kuna wakati bwana ako.
We. So, Mr. Patrick, hii mambo ya mapenzi hii kitu tunaita mapenzi imeanza bwanake akiwa sawa kabisa.
Yes. Hatuwezi sema alikuwa sawa kabisa, lakini alikuwa.
Alikuwa kwa ile boma, ni mtu ulikuwa unaona anakulipa na kwambia Patrick, shika hii, shika hii.
Yeah, alikuwa. Ndio hiyo sasa. Hata unapata kuna wakati masiku tu unapata out of the blue. Unaambiwa shika hii 200, shika hii 500, enda kunywa soda, tuache kidogo, tembea tembea, zurura town. Hiyo ni kando na mshahara.
Hii.
Sasa mshahara ni kando. Sasa hiyo ni ile tu marupurupu tu ya here and there.
Sasa ni ile mnafukuzwa ndio wabaki wakibonga wakifanya one two na familia yake, that is.
Ndio hiyo sasa.
We, aya, that's good. Aha, so then after sasa huyu mzee ako uhai, ako sawa, unamuona pale. Huyu mama ni alianza kunyemelea ama ni wewe?
Sasa siwezi sema ni kunyemelea, tuseme ni common interest.
Ilikuwa both interest, that is.
Yes. Unajua sasa mimi ni mtu nimetoka mashambani, nimekuja town mara ya kwanza. Sijui mambo ya hapa na kule. Alafu sasa yeye na yeye kuna mahali ni kama amefinyika kivyake. Sasa akikuja niambie hivi, mimi na mimi nasema ni sawa.
Juu pia mimi nataka, si ati sitaki.
Unaangalia ile utajiri kwa pale unaona
Unajua lazima utapiga hesabu pia wewe. Kuna ukienda huko hata wewe sahi, uingie kwa hiyo boma, hata utashangaa. Hata utapendezwa.
Nitajipata tu.
Utaanza kupata tu ideas. Alafu sasa unajua mimi si mtu wa town. Sijui mambo ya kuscam watu, sijui aje aje. Mimi sasa niliona hapa sasa nishafika, sitaki kutoka. Na nikafungia hapo.
Na mkaanza hivyo.
Pole pole tu.
Wow. I hope hakuna mtu ameachwa nyuma, kila mtu anaelewa the start of this relationship, eh? Ama the start of this love ambayo tumeiona kutoka kwa Mr. Patrick na yule madam. Okay, sasa mumependana. Huyu mzee hakuwahi jua ya kwamba there is something, kuna ile anachezewa chini ya maji.
Sidhani angejua. Ama kama alikuwa anajua sijui.
Na alikuwa anafanya kazi gani by then?
Yeye alikuwa, tunaweza waita aje, alikuwa na farm yake ya transport logistics. Sasa unapata kuna matrela za kusafiri kwenda Uganda kuchukua vitu, kwenda Tanzania, mahindi nini. Alafu sasa ako kwa matatu business. Alikuwa ameweka matatu kadhaa kwa sako, mbili kwa sako. Alafu hiyo moja yenye tulikuwa ndani na kuna nyingine moja. Moja ni ya kwenda hadi Nairobi, kuvuka hadi Chania Kibwezi kwenda hivyo. Nyingine sasa ni ya Thika to Nairobi to Kitui. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Yes.
Sasa yakienda
Unapata hata kuna wakati ana madereva
ile ni ile paka akitoka ama unasemanga nini? Panya hutawala.
paka kitoka. Ndio hiyo sasa.
Aha, so yeye akitoka akienda hizo mashughuli, wewe unabaki unatawala.
Ndio hiyo sasa.
Na ikakuwa ni hivyo.
Ndio ikakuwa ni hivyo.
Hey, noma noma. Anyway, ni siku za kisasa, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Okay. Sasa wakati mambo ilifika hapo, nimesikia ulikuwa umetaja Wadongo. Wadongo wameingilia wapi kwa hii relationship yenu na ya mzee?
Sasa kuna wakati mzee alikuwa hali mahututi kabisa. Unapata ni mtu ako hospitali, ako bedridden, lazima atafutiwe nurse. Ni kidney zake zilikuwa zimefail kabisa.
Walikuja sasa akagojeka sasa.
Ile sasa ya kabisa. Alikuwa na shida ya sukari, yes. Lakini haikuwa mbaya.
Diabetes.
Haikuwa mbaya. Lakini ikakuja ikakuwa
Ikaanza kufanya adhoofike.
ndio hiyo sasa. Sasa wakati alikuwa anashinda hospitali na nini, unaona sasa tulikuwa tushatengeneza ka uhusiano na yeye. Sasa anakuja ananiuliza, sasa mimi nimeambiwa hivi, wewe unajuaje? Unaona aje? Sasa mimi nampea tu insight, namwambia ni vizuri kwa sababu pia mimi nilikuwa najitakia.
Yes.
Na sasa nile nisaidie nikusaidie.
Nisaidie nipe nikupe.
Ndio hiyo sasa. Sasa mimi nikamwambia kama amekuambia, Wandongo alikuwa amekuja na alternative ya madawa za mitishamba. Kuna daktari ataenda kuona huko, alafu mambo hiyo mzee itaenda tu segemnege na ishe. Akakuja akanieleza, mimi at first sikuwa nataka. Unajua kuna ile tu normal human being. Unasikilia ule mwingine huruma, alafu unakuja unakumbuka kile mmekuwa mkifanya, akipona aje ajue ni wewe utaenda. Sasa mimi nikamwambia haya basi fanya vivyo hivyo. So walienda wakakuja wakafanya kenye walienda kufanya, sikuenda nao. Mimi nikakuja nikaambiwa habari ya tumeenda na tukaambiwa hivi na hivi na hivi. Sasa kizungumkuti ilikuwa pale kwa kueleza familia. Juu sasa unajua ni apart from the extent ile nuclear family ya watoto na nini, kuna wazazi na pia unajua, sijui kama nilikuwa nimekutajia, alikuwa ameniambia kwa kina bwana hakuwa amekubalika ile kabisa.
Okay.
Ni ile alikuwa ameanza kuona dalili juu sasa penye bwana ametoka.
Sasa kule nyumbani kwenye sasa ameolewa, that is.
Yes.
Hawakuwa nampenda.
Ndio hiyo sasa. Alafu sasa unaona sasa bwana ni mgonjwa na bwana ako na mali.
Yes.
Na sasa bwana ako na mandugu. Sasa shida ilikuwa
Na hawa madugu hawampendi.
hawataki bibi. Hawa hawamtaki
Hawapendi huyo mama nani, mama Macharia.
kabisa. Sasa akakuja akaniambia tutafute njia vile tunaweza toa mali kwa jina la mzee ikuje iende kwa jina lingine. Unaona sasa ile ile tu ujuaji wa town. Sasa mimi kuna mara mbili tatu nilikuwa nimetoka mtaani, nilikuwa najua watu wawili watatu. So nikaongelesha rafiki yangu mmoja, nikamuuliza Unaweza kuwa unajua vile. Kaniambia anajua wakili fulani, tunaweza enda tumuone, kitu kidogo na signature mbili tatu itakuwa sambamba. Sasa tukaenda tukaona wakili na huyo kijana, tukakubaliana vizuri. Alikuwa anataka pesa kiasi fulani. Nikakuja nikapeana ripoti kwa mama. Kumpa ripoti, akaniambia ningoje atanipanga. Tukasubiri kama wiki moja hivi, akakuja akaniambia sasa amepata ile alichokuwa anataka, lakini sasa shida ni ile kupata ile signature ya mzee kwa zile barua. Akaniambia sasa mimi niende niseme kuna mali nimepata shule, ningependa kujoin. Nakumbuka nikikwambia nilipelekwa driving. Sasa kuna ile wanataka guarantor. So mimi nikaenda kwa mzee nikamwambia kuko hivi na hivi na hivi. Na juu ni mtu ako busy, hakushinda aking'ang'ana na mimi, na mimi ni kijana mdogo. Alikuwa anataka kunisaidia pia yeye. Nikamwambia kuna barua nimepewa, nimeambiwa inahitaji tu signature yako, alafu nirudishe niingie shule. Akaniambia ni sawa. Iko wapi? Nikampea, hata kushinda akisoma, akatia sahihi, akanirudishia.
Sasa hiyo ni mali ya mzee ikibadilishwa sasa.
Kunipea, kutia sahihi, kunipea, nikapea next of kin because kwa mali next of kin ilikuwa mama. Mama naye akapiga signature yake, mimi tukapeleka kwa wakili. Wakili naye akatafuta mtu wake wa NTSA.
Chukua chukua, mwambie niko.
Tukamalizana hivyo.
Okay, sasa wakati mlimalizana ikakuwa sasa mali imekuja side yako.
Yes.
Imetoka kwa mzee, iko side yako.
Imekuja. Ndio hiyo sasa. Lakini sasa shida ilikuwa mali si yangu yangu.
Ni ya ule mama na watoto wake.
Yes. Ndio hiyo sasa.
Aha.
Mimi nilikuwa, kuna kitu nilisikia walikuwa wameita nini? Ule mtu wa kushikilia.
Nani huyo anapiga?
Sasa ni ule mtu wa kushikilia mali before ikuwe passed. Wanaitangwa sijui ni power of attorney. Yes. Sasa mimi nilikuwa nimepewa, nilikuwa na barua, yes, naweza fanya kenye nataka, lakini nahitaji ruhusa kutoka kwa mama. Unaona? Sasa nikapewa barua nikae nazo. Sasa nikaenda nazo hivyo, hivyo ndo tulitransfer mali. Sasa mali ikakuja kwa jina yangu, tukarudi nyumbani.
Okay, goja kidogo. Wakati nilisoma message pale ama wakati nilisikiza the other side of the story, naomba tu kuwe mkweli. Nilisikia Wadongo alipeleka umadam kwa mganga. Hiyo unaelewa?
Yes.
Tuendelee. Tumefika hapo kwa mali.
Sasa hapo kwa kupelekwa kwa mganga.
Tuendelee, ulikuwa umeenda vizuri hapo kwa mali.
Oh. Sasa si mali ikarudi kwa jina langu. Sasa wakati
Sasa hii mali tunaongelelea logbook.
logbook za magari na title deed ya si mali wanakaa. Mzee alikuwa na shamba nyingine. Nilikuwa kuna 50 by 100 na kuna quarter acre. Nikapewa 50 by 100, quarter acre ikabaki kwa jina la watoto.
Okay.
Yes, hiyo ndo mali mimi nilipewa.
So uko na gari ngapi sahi?
Niko na hizo trailer mbili na matatu zote ziko kwa jina yangu.
Matatu nne.
Mbili.
O, matatu ni mbili.
Matatu ni mbili, trailer ni mbili.
Okay.
Sasa hizo ndo ziliwekwa kwa jina yangu. Baada ya kutransfer mali sasa hapo ndo mambo ilianza. Sasa mzee ikakuwa ni kama anataka kupona, ni kama anataka kurudi sawa. Wakarudi tena kwa ule mjamaa wao.
Huyu sasa mama.
Wakarudi kwa huyo daktari wa huyo mganga.
So bado wanampea madawa anakunywa.
Wakarudi sasa kwa mganga.
Wakiwa na huyo Wadongo.
Yes. Hawakukaa sana. After wameenda kumuona wakarudi baada ya wiki tu kama wiki mbili hivi. Mzee ni kama akaanza siwezi sema kuachilia. Alikuwa anaanza kusahau sahau vitu. Unapata sahani haina kitu. Ameenda amechukua sahani, amechukua vijiko, amekaa chini anataka kula.
Ameanza kukula.
Kitu anakula hakuna kitu, lakini yeye anakula na anashiba. Pole pole hivyo watu wao wakakuja kumuona, kumtembelea, wakaona hali si mzuri. Tukampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali akakuwa recommended aende kwa psychiatrist. So tukampeleka kwa mental hospital. Kumpeleka mental hospital, kaambiwa acha akae angaliwe angaliwe. Tukamwacha. Baada ya kumwacha kurudi sasa ndo venye tu ulikuwa umeona, tukapanga sasa vile tutaambia familia. Juu familia iko inamtakia. Na sasa mambo ikienda mbaya, Watakuja wachukue kila kitu. So tukaambia familia mzee amepata ajali. Gari tulipea mmoja wa dereva, one of the drivers alipewa gari na akapewa pesa. Kaambiwa igongeshe mahali ikuwe tu na kesi, kukuwe tu na evidence. So kukakuwa hivyo, na mzee alikuwa amesema kwa wili yake kuna mahali alikuwa ameandika anataka achomwe. So kumpeleka hospitali, kupeleka watu wa hospitali walikuwa washalipa daktari, mambo ikatengenezwa vizuri. So watu wa familia mpaka sasa walikuwa wanajua, unless waone sasa sasa walikuwa wanajua mzee aliaga, na wakamzika na wakafanya mazishi na hiyo mambo ikaisha.
So wewe kulingana na wewe mzae yako uhai,
Mzee yako mimi najua mahali yako, hata naweza wapeleka.
ako upande gani?
Hapo upande wa Nairobi, ako mahali tu amewekwa vizuri.
So ni kumaanisha wewe unajua kwenye yako na unaweza ukatupeleka.
Na naweza wapeleka.
Na hii title deed logbook utarudishia ule mama,
Mimi nataka tu anisamee. Akinisamea mimi nitamrudishia.
na asipokusamehe?
Asiponisam mimi niko najua vitu mingi sana. Mimi naweza toboa siri ya aina ainati. Siri ni mingi sana najua za huyo madam. Najua mingi sana.
So wewe uko na bibi, huyo mwenye nilipata umeweka mimba ni bibi yako?
Siwezi sema ni bibi, ni tuseme ni mtu tu, ni a common friend.
A common friend.
Ni ule tu rafiki tu wa kawaida, ule tu makosa ilifanyika mahali na ikakuwa venye ilikuwa.
Okay. So ile familia ya mzee mwenye mulifanya venye alifanyiwa, wanajua mtoto wao alikufa na akachomwa,
Wanajua alienda na akachomwa na wakafanya mazishi na wakamzika, kila kitu ilifanywa.
so walizika mtu mwingine.
Hata wakuzika mwili, si ni ile tu funeral ceremony tu ilifanyika. Watu wanajua alienda na hiyo story ikaisha. Na sasa juu anaona alikuwa na watoto wakubwa, watu wakushinda wakiingilia.
So ilisemekana alipata accident akaisha yote, kuna kitu ilibaki.
Ikaishia hapo.
Na mlionyesha nini kama evidence? Maybe hawakuitisha hata mfupa ya mkono ama ya mguu.
Gari ilikuwa write off. Sijui walicheza aje kule kwa hospitali, lakini najua gari ilikuwa write off. Hii matatu ambayo mlitupata ndani tulilipwa na insurance.
Na huyu mzee kwa ni wapi?
Nyumbani. Nyumbani ni Murang'a.
Murang'a hii, Murang'a moja town ama wapi?
Hii moja tu. Maragwa.
We, nowadays ni kubaya. Okay. Umesema vitu ndio urudishe, lazima huyu bibi akusamehe.
Mimi nataka tu msamaha.
Na kukusamehe ni mrudiane.
Ndio hiyo sasa.
Na mkirudiana utatuonyesha ule mzee.
Sasa hapo ndo kuna shida. Labda lazima nipe ruhusa. Hiyo ni tukirudiana. Lazima niongee naye ndo nionyeshe.
Juu hata yeye wakati nimeongea na yeye anajuanga mzee wake alikufa. Yeye hajui. Wewe ni unajua.
Anajua.
Oh, ni kunidanganya. Hebu muongeleshe pale kwa kamera bwana. Muongeleshe kwa kamera. Najua my people.
Mama Macharia, mimi ningependa kusema hivi. Mimi sina ubaya, mimi naomba tu msamaha. Ukinisamea, turudiane, mambo itakuwa sambamba. Lakini kosa tu ni tuanze kuvurugana. Unajua na mimi najua siri ambazo umekuwa ukificha. Na mimi siogopi kufichua. I have nothing to lose. Hivyo tu ndo ningependa kusema.
Okay. No worries, sir. I think nitatafuta huyu mama, alikuwa amenipea namba. Nitampigia simu akuje, mimi nitawapa room muweze kuongea. Ukiweza kusikizana sawa, lakini kitu naomba tu, kama nitamuita muweze kusikizana, naomba uende unionyeshe huyu mzee. Ni sawa?
Sawa sawa.
Sitaki nitumie force, sitaki nitumie nini, naomba tu itoke kwa moyo wako.
Sawa sawa.
Iko sawa?
Iko sawa.
Adil?
Sawa sawa. So I think director, ambia my PA apigie huyo madam simu, mambo ikuwe sawa.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart.